Mbunge wa jimbo la Uvinza mkoani Kigoma Nashon Bidyanguze amewatembelea na kuwafariji walioathirika na mafuriko katika wilaya ya Uvinza mkoani hapa, ambapo kaya zipatazo 100 zimekosa makazi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Kigoma. Maeneo yaliyoathirika ni kijiji cha Mgambazi kilichopo katika kata Igarura pamoja na kijiji cha Herembe kilichopo kata ya Herembe, ambapo wananchi wamesema kuwa mafuriko hayo yamesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha na kupelekea mto unaojulikana kwa jina la Mgambazi kujaa maji na kusambaa katika makazi ya wananchi. Mbunge huyo ameahidi kutoa mifuko 200 za unga kwa walioathirika na mafuriko hayo na kuwaasa kuendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ni serikali inayojali wananchi.
Kwa hiyo ukiangalia jumla ni karibu 100 na kidogo. Tumezikagua baadhi, tumeona shuleni pale, tumeona nyumba ya mwalimu, tumeona zahanati, lakini tunamshukuru Mungu kwamba madawa mmeona gari imeingia, simeiona na vyandarua. Kwa hiyo zile dawa ambazo zimeharibika tayari serikali imeleta dawa nyingine ambazo zinakuja kwa ajili yenu. Lakini mimi kama mbunge wenu siwezi kuondoka bila kusema chochote. Ninajua kwamba wale ambao wamevunjikiwa nyumba mtakuwa mmewahifadhi baadhi ya wananchi, si ndio? Mmewagawana. Kwanza hongereni sana kwa hilo, nalo ni jambo la kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmeishi kama familia moja, kijiji kimoja, lakini familia moja. Sasa ninajua kwamba serikali inajipanga kuona italeta nini, lakini sasa mimi nimeona kama mbunge wenu na mimi haraka haraka kidogo nilete unga. Taleta unga mifuko 100 ambazo lengo langu nilikuwa nafikiri iende hasa kwa wale waliovunjikiwa nyumba, hata na wale ambao nyumba zao zimebomoka kidogo, sababu naona kama ni kama inakuja kama kwenye 100.
Emmanuel John Kalaenga ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Uvinza, amesema kuwa serikali italeta wataalamu ili kuangalia mto huo unaosababisha mafuriko ili wananchi waweze kuishi kwa usalama na amani.
Serikali italeta watathmini mbalimbali kuangalia mazingira ya Mgambazi, ni jinsi gani tunavyoweza kufanya tuhakikishe watu wetu wanaishi katika mazingira bora na salama. Ndugu zangu, kazi inaendelea. Leo tumekuja kuwapa pole, tukaona ni vizuri tufanye mkutano na sisi na wananchi tuzungumze mawili matatu kama Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wanajiuliza kwa nini Chama cha Mapinduzi kinakuja? Sisi ndio wenye serikali, sisi ndio tuliyekuja kusimama hapa na kuwaomba tuwaweke hawa ambao wako madarakani. Lazima tuje tuangalie na tusimame tuone wanatekelezaje yale tuliyoyaandika sisi na kuwakabidhi mkataba wetu. Ndugu zangu, sisi leo ni kazi moja tu ya kuwapa pole, na mkutano wetu hauwezi kuwa mrefu, ni kwa sababu ni kazi moja ya kutoa pole. Wiki hii nadhani tena tutarudi, tutakuwa na viongozi wengine, tutaendelea kupita na kufanya tathmini. Niwaombe wawe watulivu na viongozi wetu wawe waaminifu. Kakitumwa kabahasha, niwaombe wawe waaminifu, kawafikie wale ambao ni wadau waliopata athari. Unajua kuna mambo mawili, tunaweza tukatimiza wajibu wetu kama chama na kama serikali, lakini njiani humo haya maji yakapata magogo, badala ya kufika lita 10 Mgambazi inakuja kufika lita 1. Ndio kazi yetu tunachotaka kuangalia haya magogo njiani yanakaaje, ili maji yanayoandaliwa na kutoandaliwa na serikali yetu yanafika kwa usalama. Na niwape pole, poleni, poleni ndugu zangu. Mimi sijalala, mimi na kamati yangu ya siasa hatujalala. Hatujalala kwa sababu tumepata taarifa tarehe 27. Hatujalala, uliza viongozi wenu. Na mimi sikulala kwa sababu naiongoza serikali ya wilaya. Nilihakikisha napambana na mkuu wa wilaya na timu yake, kwanza waje mara moja, ili kamati yangu ya siasa ije kufuata walikokwisha pita wao kama watendaji.
CCM oye!
Paulo Maritini ni mganga mfawidhi katika zahanati ya kijiji cha Herembe amesema kuwa zahanati hiyo imekumbwa na mafuriko, kitendo kilichosababisha dawa katika zahanati hiyo kuingiliwa na maji na dawa kuharibika na kusababisha baadhi ya huduma kutopatikana, ambapo ameiomba serikali kuleta dawa ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma ya matibabu.
Dawa zilizoharibika ndizo ziko hapa chini, ndio kama tunavyoziona. Lakini pia kupitia uharibifu huu tuliandaa taarifa kama zahanati kwenda wilayani na kumpa taarifa mkurugenzi akiwemo RMO mganga mkuu wa mkoa juu ya uharibifu wa hizi dawa. Lakini tumeshafanya jitihada kubwa za kupata mzigo mwingine wa dawa ambazo tumeshaagiza kama emergency order ambayo imeshakwenda. Tunategemea mnamo wiki ijayo tunaweza tukapata taarifa ya dawa au tukapata dawa zenyewe zimeshafika kituoni. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na huduma zingine ambazo hazihusiani na hizi dawa za kawaida. Kwa wagonjwa wetu ambao kwa mfano wale wa chanjo, hatupati chanjo kwa sababu ya friji ambayo tulikuwa tunatumia iliweza kuharibika baada ya kudondoka kwenye maji. Kwa hiyo lilikuwa limezima na likashindwa kufanya kazi ya kuhifadhi chanjo katika hali inayotakiwa. Lakini pia tulikuwa na microscope ambayo ni mashine ya kupima na yenyewe iliingiliwa maji, kwa hiyo na yenyewe haifanyi kazi, kwa maana vipimo ambavyo vinatumia microscope maana yake havifanyiki katika zahanati ya Herembe.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.